Yeah, John Mbadi, wewe fanya kazi. Kazi ni kazi. Hata kama unatuambia propaganda, wewe fanya kazi. Kwa sababu hii kazi ulipewa ni bahati uliangukia. Hata kama unatuambia propaganda, hata kama unatudanganya, yote unasema tumesikia. Lakini wewe fanya kazi. Wachana mambo nyingi, fanya kazi. Si hii position ya CS ina belong tu kwa Wakale na Kikuyu. Hapana. Hata nyinyi Wajaluo unaweza, hata Waluhya pia naweza, hata Wakamba wanaweza, hata Wakisii wanaweza, hata Turkana naweza, hata Mijikenda naweza. Wewe umepata opportunity, fanya kazi. Kama ni kukula, kula. Kama ni kuiba, iba. Kama ni kuficha, ficha. Kama ni kuandika watu kazi, andika watu kazi. Usijali. Hata unatetea serikali, utetee serikali, wewe fanya kazi. Lazima utetee bosi yako. Fanya kazi, si hatutaki kujua. Wewe fanya kazi, umepata opportunity, fanya kazi. Wakikuyu walie, fanya kazi. Wakale walie, fanya kazi. Wale walivotia Ruto walie, fanya kazi. Wale hawakuvotia Ruto walie, wewe fanya kazi. Sikia video ya Mbadi, hata kama ni propaganda, sikieni.
Uhuru Kenyatta left office when the budget deficit of the Republic of Kenya to GDP was 8.1%. As we speak, we are reducing it to 4.3%. And next year, it will be 3.8%. By the time we will go to election, the budget deficit must be below 3%. When I took over, the shilling was volatile, was exchanging at a very high rate. There was a time early this year when the shilling was trading at 160 per dollar. Today, the shilling is trading at 129 shillings per dollar. When I took over, the government of Kenya was borrowing at 15.5%. When Ruto took over, we were borrowing at 17%. When I took over CS under the leadership of Ruto, we were borrowing at 15.5. Today, we are borrowing at 11%. Our reserves have reached over 9 trillion, a record, over $9 billion, a record. A record never witnessed in this country. Our inflation is at 2.8%.
Ndugu yangu, hizo zote unasema ni propaganda, lakini fanya tu kazi. Hizo vitu unatuambia hapa ni propaganda, lakini fanya tu kazi. Tunajua maisha vile iko Kenya na rate tuko. We bro, fanya tu kazi Mbadi, fanya tu kazi ndugu yangu. Hizo vitu unatuambia ni propaganda, tunakupenda na hizo propaganda, na fanya tu kazi kwa sababu umeshapata opportunity. Fanya tu kazi, lakini acha propaganda, fanya tu kazi.